Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you guys for always tuning in. Thank you for subscribing. And if you know that you have not subscribed to my YouTube channel, maybe this is your first time you are coming across my channel, kindly consider subscribing so that we may grow together. And just like I said, to the comment section, ukipatana na mtu pale amekwambia tugrow pamoja, usislack watu wangu, click that person, go and subscribe, sababu kila mtu wako hapa kugrow, hakuna mtu mwenye ataki kugrow. So tukisaidiana kugrow watu wangu, I think tutaenda mbali. Kindly consider subscribing to my YouTube channel. And I said, anytime you see me here, know that I am bringing a certain analysis na something which has been dropped from the horse's mouth. And so guys, hapa niko kuleta familia mbili tofauti sababu mambo ingine najua watu wengine wakiziona wanajiulizanga maswali. And so now guys, when we look at these people, I have Diana Bahati na niko na Moureen Ngigi, the ex-wife of commentator. Guys, nikiangalia wa watu wote wawili ni kufanya wamefanya shopping zao za nyumba. Ukiangalia Diana Bahati amefanya ya 100 and something, 167, na Moureen Ngigi amefanya 100K shopping. Ya Moureen Ngigi it only restocking the fridge. Hmm? But ya Diana Bahati tunaona ni the shopping of the house. Na watu wengi kwa the comment section nimeona wakijiuliza maswali, wakiuliza Mungu, oh, kwani Mungu sisi tulifanya nini? Oh, kwani Mungu sisi tuko kwa hii dunia tukifanya nini? Sababu guys, wakati hawa watu wanafanya vitu kama hizi, I don't know ni call show off ama niseme nini, sababu I think it a content also and even that show off. Watu wengi wakati wanauliza pale, nimefeel nikauliza, nikaona these celebrities they make people to be seen it like uko kwa hii dunia tu bure, hakuna kitu unafanya kwa hii dunia. Wakati tunaona mtu kama Moureen Ngigi, nikiangalia zile vitu mingi pale ni yogurt. Unaona venye ziko mingi, na labda kuna mzee pale amekutana na hii video, hako na mtoto mdogo pale anamlilia, hata hawezi pata yogurt kama hiyo. Nikiangalia kwa Diana, Diana na yeye labda kuna mtu anafua nguo maji bila sabuni, na tukiangalia Diana pale na yeye ako na masabuni mingi sana, mpaka watu wengine wanasema tafadhali Diana, si unipe tu hata kama ni packet moja nitatosheka tu, si unipe hata kama ni one bar soap nitatosheka tu. So ile kitu wakati nilikuwa naangalia, I was like, oh God, si utubarikia hawa wenye tunaona wakiomba, sababu huyo mtu unaweza fikiria watu wengine pale ni jokes, but kuna mtu wako pale akimaanisha ni kweli naitaka. If kama unaweza tu niambia nikujie naitaka. Si ati niko jokes ama zile za nini ama nini. Kuna mtu anatafuta hiyo sabuni, kuna mtu anatafuta ako kayogurt tu apee mtoto. So tukiona vitu zingine watu wanajiuliza, are we not in the same world? Kwani Mungu anatuchukia? Lakini hatuwezi barikiwa the same. Na vitu zingine nazo, pesa zingine nilisema zisiwapee wasiwasi. Kuna zingine ni pesa tu, na haujui zile pesa zinapatikana kwa njia gani, haujui watu wengine wanatajirika kwa njia zipi. So mambo ingine watu wangu isikuje ikawapea stress, zidi tu kuomba. Siri ni magoti, mimi ndivyo naweza sema, tuzidi tu kuomba, tuzidi tu kutia bidii na Mungu ataweza kubariki kila mmoja na chenye alikuwa amempangia. If God alikuwa amesema utakuwa tajiri, one day you will. Haijalishi kama ni kwa uzee wako, haijalishi kama ni kwa youth wako, haijalishi kama ni ukiwa mchanga ama ni ukiwa mzee, pale haijalishi. Ni tukue tu patient na kuweza kumngoja Mungu. And so guys, I hope that everybody will be blessed, na tuache hiyo kujichukia, tuache hiyo kuona ni kama tuko hapa duniani bure. No, tuko hapa kwa sababu kila mtu ako na sababu yake mbele za Mwenyezi Mungu. Na unaweza kosa kupata hiyo shopping hapa, lakini urithi ufalme wa mbinguni. So mambo ingine ni luxury hapa duniani. I'm talking this so that watu wengine wataweza kupata nguvu, sababu Vitu zingine zinatuvunja moyo, zinavunja watu wengine moyo. Nikiona pale kuna mtu labda ako pale kwa street hana hata kitu, mpaka wakati nimeona hivi I was like, Mungu si usaidie Senior Dave sana, sababu najua hizi vitu zote Senior hata kula peke yake, hata kosa mtoto mmoja, hata kosa watoto wawili, hata kosa familia, hataweza kusaidia. So mimi tu naweza omba Mungu pia abariki wale ambao wanaweza hurumia wenzao, sababu guys, if I was the one then nione to the comment section mtu ameniandikia si unipe tu hata sabuni moja. Guys, I would make sure hata kama sitawapea wote, I would make sure at least nimepea watu wawili, at least nimepea mtu mmoja mwenye ataona kweli hakutupea sisi wote but ameweza kusaidia mtu mmoja. Na nimesema watu waache kujichukia, just work and just ambie tu Mungu asanti kwa chenye amekupea. Hizi mingi achana nazo, achana nazo. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye and continue subscribing. Bye.